Ng'ombe wako mwenyewe, unajua wewe mwenyewe utamlishaje, wakati wa kiangazi unahangaika naye, kila kitu. Ukimleta tu sokoni hapo kuna kodi ya serikali. Uongo kweli? Alafu hiyo kodi ikichukuliwa, ikiingia serikalini, baadaye wanatuambia hela ya mama. Choo kikichimbwa, tukilimiwa barabara, mama ametulimia barabara. Kwamba fedha zetu zote ni za huyu mama wa Zanzibar. Kabla yake tulikuwa tuendi chooni. Sasa imegeukaje hela zimekuwa za kwake? Wewe unaingia shimoni kutafuta Tanzanite. Ukiitoa kuna kodi ya serikali. Hiyo kodi ikiingia serikalini, huyu mama ajui ulivyohangaika, unavyoweza kuangukiwa na udongo ajui, hajui unajikinga vipi. Ukishapata tu hiyo pesa ikiingia serikalini, pesa ya mama. Yeye ndo ana nguvu, anaitoa si goli la Simba, kiduku cha mama, si nini ya mama. Ujinga mtupu, nchi inatafunwa hii. Alafu mpo mnapiga makofi. Mnategemea, mnasema aliyeko juu mngoje chini, tunamwachia Mungu. Mungu ana kazi nyingi za kufanya, huwezi kumwachia. Chukua jukumu lako, pigania nchi yako. Mungu amekuweka hapa, amekupa akili. Watu waliotengeneza magari, waliotengeneza umeme, waliotengeneza madawa, wangemwachia Mungu leo watu wangeendelea kufa mpaka kesho, wanasubiri Mungu. Ndio maana binadamu tuna akili. Mungu ametupa akili na utashi wa kutumia. Kuona jambo baya ulikatae. Tumekuja kwenu kuwaomba mtuunge mkono, tubadilishe sheria. Tunachopigania ni sheria za uchaguzi zibadilike. Si huyu mama anasema anapendwa, si anasema anakubalika? Sasa hofu inatoka wapi? Abadili sheria, uwanja ulingane, tushindane. Asimame Lissu hapa na yeye asimame hapa, ipigwe dakika 90. Pigwe dakika 90, wananchi waamue. Saa 12 atakuwa kwao Kizimkazi. Uongo kweli? Ndicho tunachotaka. Inawezekanaje watu wa Simanjiro mechi inachezwa kati ya Simba na Yanga alafu refari ni Haji Manara? Hiyo mechi itakuwaje? Yaani mtu atachezewa faulu katikati, yeye atapeleka kwenye penalty wakati hata hakuchezewa kwenye box. Uongo kweli? Au eti watu wa Yanga si mko hapa? Inachezwa mechi ya Simba na Yanga alafu mshika kibendera Ahmed Ally. Offside zote atasema ni magoli. Uongo kweli? Tena atamwambia mshambuliaji wake baki kule kule, wewe akitupa tufunga, hakuna offside hapo. CCM wanatulazimisha twende kwenye uchaguzi watuibie. Sisi tumekataa. Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Mabadiliko kwanza, alafu tuingie kwenye uchaguzi. Na tumemwambia huyu mama tuko tayari kukuongezea hata muda, ukae hata miaka miwili, sheria zote zibadilike, alafu tupige mechi once and for all, tuondoe nchi hii kwenye mikono ya manyang'au wa jizi hao. Sasa wao wanalazimisha, wanaunda na vyama vingine vikaragosi, wanavipa hela za serikali, wanafikiri hivyo vyama vitachukua nguvu za Chadema. Inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Watu waliohongwa wanatushambulia kushoto na kulia, mara wanafuta ruzuku, mara sisi tumekataa kupiga magoti. Mimi na Lissu tumekataa kupiga magoti, kamati kuu yetu imekataa kupiga magoti, chama chetu kimekataa kupiga magoti. Tunataka mabadiliko ya sheria, tushindane kwa haki. Sikilizeni ndugu zangu, nchi hii uwanja wa ndege wa Kia uko hapo, watu wanaondolewa hapo, Wamasai wanaokaa upande wa Hai wanafukuzwa kwenye maeneo hayo. Huu uwanja aliujenga Mwalimu Nyerere. Kila mtalii akitua pale analipa dola 55, akiwa anaondoka analipa dola 55, dola 110. Huu uwanja unapitisha watalii milioni 1.5 kwa mwaka. Leo uwanja huo amekabidhiwa Muomani. Waarabu wamekabidhiwa uwanja wetu, kwamba sisi hatuwezi kuuendesha. Wamepewa na ardhi, wanaondoa watu wetu kwenye makazi yao. Uongo kweli? Hii nchi gani hii? Bandari imekabidhiwa kwa Waarabu mpaka kiama. Bandari ni mlango wa fedha, watu wa Simanjiro. Tuna nchi sita hazina mlango wa bahari, zinatutegemea sisi. Wakinunua roli lazima lipite kwetu, wakinunua greda lazima lipite kwetu, wakinunua Lazima ipite kwetu. Maji yapo, hayaishi leo wala kesho, yako pale. Leo bandari imekabidhiwa kwa Waarabu wa Dubai. Dubai ni jangwa. Mwaka 61 Dubai ilikuwa na watu 70,000. Leo ina watu milioni 3. Sisi tuko milioni 63. Sisi wote 63 ni ndondocha, hatuwezi kuendesha bandari. Dubai watu milioni 3 ndio waendeshe bandari yetu. Inawezekanaje haya mambo? Haya ni mambo gani haya? Kwa nini Watanzania tunakubaliana na mambo haya? Leo hatuna hata kiwanda cha kutengeneza toothpick, tolea nyama kwenye meno. Utaajirije watu wako? Tulikuwa na General Tyres hapa Arusha, uongo kweli? Ilikuwa inatengeneza tairi za magari. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba gari ikiishiwa tairi hapa, pesa haiendi nje, inakwenda hapo Arusha, inakuajiri wewe. Wewe ukipata pesa unanunua gari, unamwajiri yule, yule anapata naye uraji kutoka kwako. Leo tairi ya bodaboda ikiisha Simanjiro, Olkesmet, pesa inatoka Olkesmet inakwenda China kutengeneza ajira. Mtaundaje ajira kama tuna nchi ambayo Wasukuma wanalima pamba Simiyu, Geita, Shinyanga? Pamba inatoka hapa wanauza shilingi 1,150, halafu inaenda India. Hiyo hiyo pamba inafungwa kwenye kikaratasi, ikija hospitalini gramu 25 tunanunua shilingi 10,000, wakati kilo nzima tuliuza shilingi 1,500. Nchi gani ambayo misitu iko hapa lakini toothpick tunaagiza China? Nyie mtapataje kazi? Pesa itazungukaje miongoni mwetu kama wewe kila pesa unayokusanya unaitoa kwenda nje ya nchi? Utajengaje uchumi wa nchi yako? Tumekuja kwenu kuwaomba kwamba maisha yetu yanaweza kubadilika. Tunahitaji tubadilishe sheria zetu, tushindane kwa haki. Chadema ikiingia madarakani, ikiwadanganya, uchaguzi unaokuja mwe na uwezo wa kuipiga chini na kuweka chama kingine. Ndicho tunachohitaji, ndicho tunachopigania. Hii sio nchi ya kuletewa tasafu. Tasafu ni kusambaza umaskini na ujinga. Hii ni nchi ambayo tunaweza kuwa na nchi ambayo kila mtu akitimiza miaka 60 analipwa pension. Ndio maana Chadema tunasema tutakuja na kitu kinaitwa universal pension tukiingia madarakani. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Yule mtu anayefuga kondoo ndiye anayetuuzia nyama sisi tunakula. Huyo mtu anayefuga ng'ombe ndiye anayeuza nyama, askari wananunua nyama wanakula. Yule mkulima ndiye anayelima chakula, askari wanakula. Askari akifikisha miaka 60 kazini anastaafu, analipwa pension. Lakini mtu aliyemlimia chakula yeye halipwi pension. Mwalimu hakujenga nyumba au darasa analolitumia, lilijengwa na fundi. Fundi ndio alimjengea. Kama huyu fundi asingekuwepo, mwalimu angelazimika kujenga mwenyewe. Huyu fundi pia ametumika kujenga taifa, naye ametumika kujenga nchi. Bodaboda anayetuendesha naye anatumika kujenga nchi. Chadema tumesema kila mtu atakayetimiza miaka 60 katika utawala wetu tutamlipa pension, kwa sababu kila mtu anajenga nchi hii, sio watumishi wa serikali tu wanaojenga nchi hii. Nchi hii inajengwa na kila Mtanzania, sio watumishi wa serikali tu. Mfugaji unajenga nchi, mkulima anajenga nchi, askari anajenga nchi, mwalimu anajenga nchi. Kwa nini tubaguane kwenye pension? Na pesa zipo. Kama ripoti ya CAG ya mwaka jana tu wanasema serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija ya bilioni 571. Inashindikana vipi kulipa yule bibi aliyetimiza miaka 60 pension? Alafu unaenda kumpa 3,000 eti tasafu na kumbebesha bawe na kumpeleka kuchimba mitaro katika nchi hii hapa. Mbona senda kapeleki mama yake akachimbe mtaro? Kwa nini apeleki mama yake akachimbe mawe? Hivi nyie mnanielewa ninachosema? Tunahitaji mabadiliko. Miaka 63 inatosha. Wameshindwa. Insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Wenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia zile zile na kutegemea matokeo tofauti.
CCM alikuwa anawaambia hapa, na mwalimu alisema mtu mwenye akili akikuambia jambo la kipumbavu ukikubaliana naye anakudharau. Yaani wewe una akili na mimi nina akili, nakwambia hiyo gari ni pikipiki, na wewe una akili timamu unaona ile ni gari sio pikipiki, ukikubaliana na mimi nakudharau. CCM kila mwaka wanawaambia tuchagueni tutawaletea maji, hayaji. Mwaka mwingine anakuja na hoja hiyo hiyo, tutaleta maji hapa. Alikuja Mkapa, tutaleta maji, yamekuja. Miaka 10 yamekuja. Akaja Kikwete, tuchagueni Simanjiro tutaleta maji. Miaka 10 yake akagonga akaondoka, maji yalikuja. Akaja Magufuli naye na huyu mama atarudi, tutaleta maji. Sasa hapo mjinga nani kati ya nyinyi na wale wanaowadanganya? Wewe unayekubaliana na huo ujinga ndio mjinga. Kwa sababu mwalimu alisema mtu mwenye akili akikwambia jambo la kipuzi ukikubaliana naye anakudharau. Na wanaodharau. Inakuwaje unakuwa na afisa elimu ambaye analipwa mshahara na serikali asimamie ubora wa elimu, anapewa gari kama hiyo ya kwangu asimamie ubora wa elimu, alafu mtoto wake asomi kwenye ile shule anayoisimamia. Wewe nakwambia nini? Wewe nakwambia nini? Hata neno la Mungu linasema hata waovu wanajua kuwapa wawapendao vilivyo vyema. Nani mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Wanakuambia wewe mtoto asome kwenye shule hii ya kijinga kwa sababu haina elimu yoyote, yeye anapeleka mtoto wake kwingine. Kwa nini rais akiugua hapa asitibiwe kwenye hospitali hizi anazotuambia nimeboresha ni nzuri? Kwa nini yeye hapendi vitu vizuri? Mimi ndio maana niliwahi kuwauliza bungeni, unasema uzalendo uzalendo, nikamwambia Mpango, onesha mfano wa huo uzalendo wewe. Kwanza wewe uwe mfano wa huo uzalendo. Tembea kwa miguu, usikae kwenye gari nzuri, usikae kwenye nyumba nzuri, kwa sababu wanakuambia uzalendo ni ujinga, ni umaskini. Uzalendo sio umaskini. Uzalendo ni kutetea taifa lako. Uzalendo ni wewe kutaka na wewe uendeshe gari kama hiyo. Inawezekana. Tuna rasilimali za kutosha za kila mtu kuishi vizuri bila kubanana. Tuna rasilimali za kututosha kila mtu kuwa na kazi ya kufanya. Tunazo. Shida yetu ni mipango. Tanzanite yenu inatoka hapa inaajiri Wahindi milioni 6. 6 million. Tanzanite hapa Tanzania haina hata watu hata hawafiki hata 200,000 wanaotegemea maisha ya Tanzanite. Hii Tanzanite ingetumika vizuri, hili eneo lingekuwa zaidi ya London, ili eneo lote mpaka Arusha mpaka kaskazini yote kwa Tanzanite tu peke yake. Lakini watu ni maskini, utajiri unaondoka. Tubadilishe hali hii, tuna uwezo. Hatutaki kwenda msituni, na tunamwonya Rais Samia asitumie pawa za msajili kujaribu kufuta chama cha wananchi ambacho kinapigania demokrasia. Tushindane kwa hoja. Hivi vitisho vya kutaka kuifuta Chadema havitufanyi tutetemeke. ANC ilifutwa na makaburu, na wakiifuta Chadema actually wanaifanya ipendwe zaidi na wananchi. Kama wanajiamini, tufanye uchaguzi huru na haki. Inakuwaje eti mwenyekiti wetu wa vijana yule pale, wakili wa mahakama kuu, anagombea kijiji, anakatwa eti hajui kusoma na kuandika? Mtu wa CCM darasa la 4 eti anajua kusoma na kuandika. Hii dhuluma yani imepita kiwango, ni dhuluma ya kijinga. Hata ukiona askari wanaolinda hiyo dhuluma unajiuliza hawa ni watu wa aina gani? Tunatengeneza taifa la aina gani? Na unawasikia wabunge wamekaa bungeni kwenye hotuba ya Wizara ya Mambo ya Ndani, badala ya kuzungumzia maisha ya hawa askari wanazungumza eti mama anatukana. Mbunge analipwa milioni 18, akimaliza miaka 5 analipwa pension milioni 400. Mimi nilikuwa bungeni miaka 5 nikalipwa milioni 272. Huyu anafanya kazi miaka 30 anakuja kulipwa milioni 20, 25, 30. Hawa watu pamoja na kwamba CCM inawatumia vibaya, ni watu wa muhimu kwenye nchi yetu. Wanaitwa men in uniform kwenye nchi nyingine. Risasi ikipigwa hapa, sisi tunakimbia kwenda kule kuokoa maisha yao yetu.
Wao wanakimbia kuifata risasi watuokoe. Wamekula kiapo cha kufa ili watuokoe sisi. Wabunge wanakaa
bungeni badala ya kusemea maisha ya watu hawa wanaolala pabaya, watoto wao wanaishi vibaya, badala ya kusemea mbunge bima yake anatibiwa mpaka Ulaya. Basi hata wangesema huyu bwana akipigwa risasi na majambazi walau atibiwe Aga Khan. Hawasemi. Wanachokaa kusema ni kwamba askari wapigeni hao, kwamba nyie ni wakusakizia tu kwamba piga Chadema, wakati kwenye maslahi yenu hawazungumzi kuhusu
maslahi yenu. Nchi hii mbunge anakaa bungeni kwa siku analipwa shilingi 600,000 kama sitting allowance na per diem. Tulipokuwa bungeni unalipwa 420,000. Si mbunge hakai bure, yani makalio ya mbunge hayawezi kukaa bila kulipiwa.
Ndio hicho kitu kinaitwa sitting allowance. Analipwa 600,000 kwa siku, ambao ni mshahara wa huyu afande. Na ukiona hata hizi jezi uniform
hizi zinaitwa uniform, zinapaswa zifanane. Sasa angalia yule kijani zaidi kidogo, mwingine imepauka pau, hazifanani kwa sababu sio uniform. Hao watu wanateswa na CCM, wote
tunateswa na wanatumia hawa kutaka kutesa watu wanaowapigania. Msikubali, badilikeni. Tukichukua nchi hii hatutoi askari Rwanda wala Burundi, tutawatumieni nyie, lakini tutawalipa vizuri ili mfanye kazi zenu vizuri. Sisi sio watu wabaya, sisi ni watu wema tunaotaka rasilimali za nchi hii kila mtu azifaidi. Tunataka uendeshe gari, inawezekana. Tunataka uwe na kazi ya kufanya. Haya ni maneno mabaya haya. Wewe mwana sisi hapa Simanjiro, tunaposema uletewe maji hapa tumekosea nini? Shida ni nini? Kwa nini wanataka kutuua?
Kwa nini wasilete uchaguzi huru na haki? Tushindanishe mawazo, wananchi muamue kwamba huyu ana mawazo bora zaidi ya kupeleka nchi yetu
mbele. Kwa nini wasifanye hivyo? Kosa letu ni nini mama? Haya maneno tunayosema ni mabaya. Tunataka mtoto wako arithi nchi nzuri Mungu aliyotupa. Tunataka Wamasai wawe na eneo zuri la kuchungia. Tunaagiza ngano kutoka nje ya nchi ya bilioni 560 kwa mwaka. Hapa
Basotu Mwalimu aliweka mashamba ya kulima. Vijana wa Kitanzania, mnachohitaji ni serikali itakayowapa trekta, iwape mashamba,
iwape vifaa vya kuvunia, iwape na uhakika wa soko. Mlime, mnunue ngano, muuze, mtajirike, mjenge nyumba yenu. Lakini wanatoa fedha hapa, wanaenda kuagiza ngano nje ya nchi Ukraine, kuliko kuwapa hizo fedha nyie muendeleze maisha yenu. Wana roho mbaya. Kwa Kikuria tunaiti chinyani. Yaani wewe umekula umeshiba, alafu kuna chakula kilichobaki unachukua mchango unakimwagia ili mwingine asile, alale njaa. Ndicho wanachofanya. Ndio maana Askofu
Gwajima amehoji kuhusu watu kutekwa, watu kuuawa. Badala ya wabunge kumuunga mkono Gwajima wanamshambulia.
Wanasema kwa nini ametaja jina la mtoto wa Mama Samia Abduli? Kwani Abduli ni binadamu kuliko wewe? Kwamba wewe ukifa, Beni Sanane akifa ni mbwa amekufa, lakini Abduli kumtolea mfano tu haifai. Nchi gani? Kwa nini tumefika huko? Hii nchi sio ya Samia, ni nchi yetu sote. Kila mtu ana kipande chake hapo. Uongo kweli? Tusikubaliane na hiyo hali. Jiungeni na chama chetu, kipiganieni, kichangieni. Na hapa kwa sababu wamefuta ruzuku, tunahitaji wananchi nyie ndio mkichangie chama ili message itoke hapa iende Kilindi, iende Tanga, tufikie kila mtu, tubadilishe nchi yetu. Tunahitaji 1000 yako, 500 kila mtu. Kwani ukitoa shilingi 1000 utakufa? Utashindwa kula? Ukitoa shilingi 500 au 10,000 kuchangia chama hiki utashindwa kuendelea?
Tunahitaji mabadiliko na kila mtu anastahili mabadiliko ya nchi. Hivi vyote hivi
tutaviondoa tukiingia madarakani. Kwanza tutaangusha hilo liukuta litoke hapo ili tutengeneze mazingira yawe vizuri.
Huo ni ujinga tu. Nikilizungumzia sana tutakuwa tu. Mimi nilipinga huo ukuta. Ingieni kwenye YouTube. Niliwaambia madini hapa hayaibiwi kwa sababu hakuna ukuta. Ingieni kwenye YouTube. Ni hotuba yangu. Nilisema. Kwa hiyo sikuliunga mkono, siliungi mkono leo. Tukiingia siku ya pili liko chini lote ili watu mchimbe hapo kwa uo. Na iko hivi, sikilizeni niwaambie, sikilizeni niwaambie. Kwa nini wanafanya hamwezi kuchimba?
Wanasema kwamba hamna mitaji, si ndio? Si ndio wanachosema? Sisi tukiingia madarakani tutafanya nini? Mwaka jana ripoti ya CAG imesema serikali imefanya matumizi ya kijinga yasiyokuwa na tija, amesema CAG. Kwa akisema matumizi yasiyokuwa na tija, ametumia kitu kinaitwa tafsida. Badala ya kusema naenda chooni, unasema naenda wapi? Msalani. Yaani
Unaficha ukali wa maneno. Kwa hiyo CAG ametumia tafsida, badala ya kusema matumizi ya kijinga akasema matumizi yasiyokuwa na tija, bilioni 571. Tungekuwa na serikali yenye akili kwenye maeneo ya madini haya. Kwa mfano, unachukua shimo moja lenye Tanzanite au mawili, matatu, manne, matano, 10, unawaambia vijana waunde vikundi vya watu 100 100. Alafu hizi fedha unazotumia kijinga unawapa mitaji labda bilioni 3 3 kila kikundi cha watu 100, na unawaambia chimbeni hapa. Wakichimba, wakiuza Tanzanite, wanarudi kujenga nchi hapa. Watanunua mfuko wa simenti, simenti itaenda kiwandani, kiwanda kitalipa kodi, pesa inazunguka hapa. Leo unaporuhusu Wahindi na Wachina wakichimba hapo, wakipeleka kule, wanaenda kujenga nchi yao. Sisi tukiingia machimbo haya tutawapa nyie, tutawapa uwezo, tutawapa mitaji, mchimbe, kwa sababu hizo pesa zitarudi serikalini, kwa sababu mtalipa kodi, mtajenga nyumba, mtafanya nini, zitarudi kwenye hiyo hiyo serikali. Serikali tulionayo haina akili. Ndio maana inafikiri wewe ukipata pesa, yani ni wivu tu, kwa sababu wewe ukipata pesa ukienda kunywa bia kuna kodi ya serikali mle, kwa serikali inapata zaidi. Ukinunua boda boda serikali inapata zaidi, kwa sababu kwenye mafuta kuna kodi. Sasa ni serikali gani ambayo haiwezi kuempower watu wake ili wa generate zaidi? Sio kama mnaelewa hata ninachosema hivi, mnaelewa vizuri nyie? Serikali yenye akili ina empower watu wake ili wapate zaidi, walipe kodi zaidi, iajiri zaidi. Ndio maana ya serikali. Simanjiro, tunawashukuru sana kwa sababu tuna mkutano hai